Amefanya niyachukie mapenzi. Uzi aliutunga kwa sindano, moyo akafanikiwa kuushona. Akanishawishi nimkabidhi usukani aziendeshe hisia zangu. Nikawa radhi kufanya alichonambia, sababu nilimpenda kweli. Mungu kampa macho makubwa kama anasoma talaka. Kila nilipomtazama nilishusha lipsi zangu nusu mlingoti. Alifanya nitabasamu hata kama moyoni mwangu kumefungamana hasira. Hakunishahamu. Walioshuhudia penzi letu walihisi kanilambisha limbwata. Hakuna alichonigombeza nikafanya, wala hakuna alichoniambia nikapinga. Mwenyewe nilihisi hayo ndiyo mapenzi ya dhati, kumbe nilikuwa limbukeni, limbukeni wa kulimbukia penzi. Mbali na ulimbukeni ulionikumba, pia nilikuwa kama zezeta. Sikuishi naye kwa kuitazama kesho yangu, kila leo nilitazama sababu nilijiona nimefika. Niliamini yeye ni wangu milele, kufa na kuzikana. Nilisahau kama kila leo huwa na jana, juzi ikawa zamani. Usukani niliyomkabidhi aziendeshe hisia zangu, akaziendesha atakavyo. Akanipelekesha pasipo nihurumia. Kamwe hakuchagua pa kupita. Alipita kila mahali sababu hakuwa na lengo zuri kwangu. Yote niliyatolea tabasamu nikiamini mapenzi yake kwangu hayana mfano. Kumbe sivyo. Hatimaye akazitokomeza hisia zangu mbali na mwili wangu. Kisha akaenda zake na kuniacha mwili mtupu ulioambatana na majeraha. Leo nimekumbuka. Nimekumbuka sababu nimelijua kosa nililofanya kwake. Sikupaswa kumuonesha uzoefu wangu wa kumpenda kupindukia. Mapenzi ya sasa ni mfano wa daladala. Ukisinzia kitini, utapitilizwa kituo. Mkimuona mwambieni najiuguza najutia. Tena najiona limbukeni yamenikuta ya dunia. Ila nashukuru kwa kunibakizia uhai wangu, mwambieni asanteni sana. Imeandikwa na Hamisi Mpendu JR. Ukitaka kumpata kwa namba 0719 25 01 41. Na imetiwa sauti na mimi Dullahtonny.